Naam, tumerejea kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM ambayo kama nilikuambia tutakuwa na magwiji waliotamba kwenye mechi za watani wa jadi miaka 1990, na leo hii nimekuletea surprise package kwa maana ya kwamba makapteni hawa wa timu zao wakati huo wote, goalkeeper Mwameja Mohamed klabu ya Simba na Kenneth Pius Mkapa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Wakubwa, karibuni Azam Sports.
Shukrani.
Meja, siku kama ya leo ya mechi kama hii ya leo yenye joto kama hili la leo, upo kambini kwenye kambi ya Simba mlipokuwa mnakaa, unajua wewe ndo Simba 1 na ndo Tanzania 1 unakwenda kuanza, na hali ya mechi ipo kama ya leo, wapinzani wapo kama ilivyo ya leo, yani mazingira kama ya leo, wewe ulikuwa unakuwaje unapoamka asubuhi, unakuwa mtu namna gani kuelekea kwenye ratiba ya mechi mentally and physically?
Asante kwa swali lako zuri. Kwanza mechi kama ya leo tushacheza nyingi, lakini kikubwa kwa swali lako unauliza, ile mechi kwanza unaicheza usiku ukiwa mwenyewe umekaa kwenye mazingira hayo ya mechi inakujia, unatafakari unafanya nini. Kwa hiyo kikubwa unaicheza ukiwa kabla hujafika bado uwanjani. Lakini la pili, kuna pressure ya viongozi wengine wanakuja kuwaona kwenye mechi kama hizi ambao si kawaida. Kwenye mechi za kawaida tu unakutana viongozi wale wale waliozoea, lakini kuna wengine wanaona mechi kama hii ni mechi moja ya mechi ambazo zinamaliza kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kwa hiyo unavifikiria usiku, unavifanyia kazi usiku, lakini kikubwa ambacho nakifikiria mimi usiku kabla ya mechi ni maelekezo ya mwalimu, jinsi gani ya kuweza kufanya kazi zako vizuri pale ili timu yako iwe iko vizuri. Hilo ndio kubwa.
Vizuri. Na wewe kama mchezaji, mechi kama hizi ni mechi kubwa, mechi kubwa ni za wachezaji wakubwa. Huwa unafikiri unasema leo nakwenda kucheza na Young Africans, wana mtu fulani na mtu fulani. Unajiandaa kwa ajili ya mtu ama unajiandaa kwa ajili ya mechi tu? Unasema kuna wale watu ambao wanajua wana aina ya uchezaji wao ambao wakipata nafasi kwako wewe kama goalkeeper ni mtihani. Huwa inakuwa hivyo, nasema leo najiandaa kuhakikisha kwamba nikiingia uwanjani Mungu ampumzishe kwa amani, Saidi Mwamba hanifungi.
Kwanza hiyo ni kazi ya mwalimu. Ni kazi ya mwalimu kusema nguvu ya opponent iko wapi.
Ndio.
Sisi nakumbuka tulikuwa na marehemu Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema, Mwalimu Magram.
Mansuri Magram Zaga.
Kuna wakati Yanga alikuwa na timu nzuri sana. Kipindi cha kina Kene, Sanif Lazaro, Saidi Mwamba, Isa Athumani marehemu, Mtekele na watu kama hao. Sasa mwalimu Magram anakuambia kabisa nguvu ya Yanga ipo Keni, kwa Keni. Keni hakikisha asipige cross kuleta kwa Saidi Mwamba na watu wengine kama hao. Kwa hiyo anawekwa mtu mmoja maalum kumhakikisha Keni huwa apigi cross au apandi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya walimu kuangalia kwamba nguvu ya opponent iko wapi. Na baadhi ya walimu wetu wa zamani walikuwa na uwezo huo sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkiweza kuini ile sehemu tu basi mnapata matokeo ambayo mmeyakusudia. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu kuwaambia opponent nguvu yao iko wapi, basi tunafanyia kazi.
Sawa. Kwako Ken, team captain wa Young Africans, unakwenda kwenye mechi dhidi ya Simba yenye joto kama hili la leo, wewe binafsi kama mchezaji ulikuwa unajiandaaje?
Mimi binafsi ilikuwa siku kama mechi ya leo, ilikuwa mara nyingi huwa napenda kupumzika. Kupumzika, kuhakikisha kwamba ratiba ile ya chakula na mambo yote ambayo yanahusiana na siku hiyo kabla ya mechi naifuata kama ambavyo imetakikana. Nini tunaenda kufanya upande wangu, naenda kukabiliana na nani, na kuwa tushamaliza baada ya pengine wiki nzima au wiki mbili za mazoezi. Kingine ni kulingana na hitaji la siku hiyo, kwa maana kama mechi ya ligi au mechi ya vipi, tunatakiwa tufanye nini ili tupate ushindi. Ndio vitu ambavyo huwa naviwaza.
Sawa sawa. Mpira wa wakati huo ilikuwa ile man to man marking ile. Bila shaka ulikuwa unajua kwamba huu upande wangu leo Simba mchezaji wao atakayekuja kwanza atakuwa ni fulani. Kuna watu wengine ni machachari kweli kweli. Wewe huwa ulikuwa unajiandaa kuhakikisha kwamba leo na mbinu za fulani na kwenda kuzikabili kwa staili hii, ama ulikuwa unaingia kwa ajili ya atakayekuja, watakavyokuja tutawakabili hivyo?
Kujiandaa binafsi kwa ajili ya kufanikiwa katika nafasi yangu nilikuwa najiandaa. Lakini msingi mkubwa wa mafanikio ulikuwa unabaki kwenye ushirikiano wa timu. Kwa hiyo kitu muhimu kabisa ilikuwa ni timu, tutaenda kushirikiana na kucheza vipi ili tuweze kupata mafanikio ambayo tunayakusudia.
Sawa sawa. Kama sikosei ilikuwa mwaka 93 Mwameja alisaini Yanga na we Mkapa ukasaini Simba, sivyo?
Ndio.
Lakini mwisho wenyewe wote mkabakia kwenye timu zenu. Nianze na Meja, ilikuwaje ukasaini haukujiunga nao?
Unajua sikutegemea swali kama hilo kwenye kipindi kama cha leo. Lakini jibu ya swali hilo, unajua inafika wakati unaangalia vitu vingi kwenye football. Mpira wetu ni mpira wa amacha, sio professional. Na zamani ilikuwa unaposaini mahali unajifunga miaka miwili, miaka mitatu, kwa maana form zile za nini. Sasa ilitokea ile kipindi kusaini Yanga kutokana na mahitaji ya kipindi kile.
Ndio, ndio.
Tulikuwa na mahitaji na hitaji, lakini nilikosea sikuwaambia klabu. Ikatokea tu nikafanya yale mambo. Lakini baadaye nilipokaa na viongozi waliniuliza kwa nini imetokea hili na hili, nikazungumza nao kwa nini nilifanya vile. Mwisho akaniambia wewe mwenyewe mtazamo wako ukoje? Nikamwambia nataka kubaki timu yangu hii ambayo imenileta hapa Dar es Salaam na timu ambayo sasa hivi naichezea. Kwa hiyo nilifanya yale kama kibinadamu, lakini nilikuwa na mahitaji haya na haya nikafanya vile. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea hivyo.
Kwa mzigo ulirudishwa au
Walikaa viongozi kati ya Simba na Yanga, lakini kipindi ile Rais Mwinyi pia aliingilia kati.
walimalizana wao na wao kwa wao?
Nafikiri walimalizana wenyewe. Sasa sijui mzigo ulirudisha au vipi. Lakini mimi sikurudisha. Lazima niwe mkweli, sikurudisha.
Ukurudisha. Na wao walikuongeza lakini baada ya kubaki.
Sikurudisha. Kuongezwa na kwa maana ya Simba.
Kwamba huku si kurudisha, lakini na wenyewe katika kukubakisha walikuongeza kidogo.
Ilikuwa na changamoto kubwa kwa sababu kipindi kile kulikuwa na ligi ya Muungano. Na baada ile kutokea ikawa tunaenda kwenye ligi ya Muungano. Na kwenye ligi ya Muungano timu ambazo ilikuwa imepata nafasi ya kushiriki kwa upande wa Tanzania bara ilikuwa ni Simba na Yanga. Na mechi ya awali ilikuwa ni vile vile tunacheza Simba na Yanga Zanzibar. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Kwanza ikawa uaminifu wangu kwa klabu ikawa haupo.
Haupo.
Hata kwenda kambini kwenyewe nilizuia kwanza nisifike kambini, lakini baadaye namkumbuka marehemu Priva Mtema wakati katibu mkuu wa klabu ya Simba akasema hapana, aende kambini. Nikafika kambini nikakuta kuna tofauti kati ya mimi na wenzangu ambao nimekuta pale. Lakini kikubwa, yes, lakini kikubwa tulifanya kikao na wenzangu wakanizodoa kutoka na yale wanaona wao, lakini mwisho wa siku akasema tumekusamehe kama mwenzetu, twende tufanye kazi.
Wachezaji.
Lakini ikanisumbua sana kwa sababu tulikuwa na makipa watatu, tulikuwa mimi, Makenzi Ramadhani na Idi Pazi.
Ndio.
Na wakati huo tulikuwa tumeenda timu ya taifa Zambia, tulipata accident, tusafiri na basi kipindi kile, sio kama sasa hivi. Na mimi mmoja wa watu ambao waliumia kwenye accident kwa ni mimi. Kwa hiyo tumefika Zanzibar, mmoja ya watu ambao walitakiwa wasicheze kutokana na maumivu yangu mimi. Lakini mwisho wa siku tumekaa saa 1 jioni, kaka yangu Pazi akasema yeye ana shida ya bega kidogo. Makenzi Ramadhani akasema goti linamsumbua. Kwa hiyo nani abebe msalaba?
Wewe.
Nilikuwa na marehemu nilikuwa na kocha wetu Afifu, tulikuwa na mzee Madadi na baadhi ya wachezaji wa masini walinifuata, Mavumbi Omari na watu kama hao, kwa sababu na mechi yetu hii ndio mechi ya sisi angalau tutapata bingo. Kwa hiyo kweli nilitoa tambi kwenye mguu, nikafunga dawa, nikacheza mechi.
Na mkashinda goli moja ya Damian Kimti.
Tukashinda mechi ile. Goli 1-0 tukashinda.
Sawa sawa. Vizuri. Keny Mkapa mwaka 93 ulianguka Msimbazi. Huku na huku, lakini ukabaki Yanga. Ilikuwaje? Kwanza ilikuwaje ukasaini na ilikuwaje usijiunge na Simba?
Mazingira ni karibu sawa na alivyosema Mwameja kwamba ni uhitaji, alafu yeye anasema hakuwaambia viongozi.
Ndio, ndio.
Mi baada ya pale niliwaambia viongozi wa Yanga.
Ndio.
Na niliwaambia kwa kweli sikuwa na dhamira ya kwenda kucheza Simba, nataka kubaki Yanga. Kwa hiyo sikuwa na kawaida ya kupata pesa kwenye usajili. Nikaona nifanye hivyo kwa ajili ya kujinufaisha, lakini bado dhamira yangu ilikuwa na nia ya kucheza Yanga.
Wakanielewa, na kwa kusema kweli mimi msamaha nilipata hapo hapo baada ya kuwa nimeenda kuweka wazi kila kitu.
Ndio.
Na baada ya hapo nadhani tukawa na hiyo ligi ya Muungano. Sikupata shida kupokelewa na wenzangu. Nikarudi kwenye timu haraka sana, na kwa sababu sio kitu ambacho nilikiweka kwenye akili pase, nilirudi kwenye mchezo moja kwa moja, na pia niliingia kwenye timu moja kwa moja, nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Sawa. Kama sikosei, Meja, mechi ya kwanza kuwakutanisha wewe na Keny ya watani wa jadi ilikuwa ni ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Zanzibar mwaka 92, au ni kweli?
Ni kweli.
Katika mechi hiyo Mkapa alitolewa kadi nyekundu mapema tu kipindi cha kwanza, lakini ikawabidi msubiri hadi kwenye mikwaju ya penalti ili kuifunga timu pungufu. Ilikuwaje?
Ni kweli kama unavyosema, dabi yangu ya kwanza ilikuwa 92, Afrika Mashariki na Kati, Zanzibar. Keny alipata kadi nyekundu kipindi cha kwanza kama sitakosea.
Dakika 10 ilikuwa. Kama dakika 10.
Kipindi cha kwanza
Dakika 10.
Sawa, kipindi cha kwanza.
kipindi cha kwanza. Lakini ile mechi Simba ilikuwa anatengeneza kikosi. Unakumbuka ni intake ya kina Masatu, Fikiri Magoso. Kwa hiyo ilikuwa bado ni timu ambayo ilikuwa inatengenezwa.
Ndio, ndio.
Ukiangalia Yanga ilikuwa timu imekaa karibu misimu mitatu minne, walikuwa wanaongezea baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo tumeingia pale sisi ikiwa bado hatuna ule muunganiko wa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Unaona, wakati huo Yanga wako vizuri. Sasa kwenye timu unapoleta wachezaji 7 wa 8 wapya kwa muda mfupi na timu ambayo imekaa muda mrefu, kwa tofauti kidogo. Kwa hiyo tulifika wakati Yanga pamoja na upungufu wao walikuwa ni wazoefu. Walijua jinsi gani ya kucheza na watu ambao wamekamilika lakini bado ambao hawana muunganiko.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kweli tulisubiri mpaka dakika 90 zimemalizika, tukaenda kwenye muda wa nyongeza wakiwa pungufu Yanga. Mwisho wa siku tukapata bahati ya kuwatoa kwenye penalti.
Sawa sawa. Keny Mkapa, kwanza ilikuwaje ukatolewa kadi nyekundu ya mapema? Haukuwa captain ndio, lakini ulikuwa ni mchezaji mwandamizi kwa wakati ule, sababu tangu mwaka 87 hadi kufika 93 tayari ulikuwa mchezaji ambaye ni mfano kwa wengine. Kupewa kadi nyekundu kwanza ni jambo ambalo ukimwambia mtu yeyote, kwa ile ni adhabu, na adhabu inatokana na nidhamu ya uwanjani. Kwako wewe ilikuwaje? Kwa watu ambao hatukuwepo, labda hatukushuhudia.
Nilikuwa captain tayari sababu
Ndio. Isa Athmani marehemu alikuwa bado yupo.
alikuwepo.
Nafikiri baada ya hapo ndo ulikwenda kuwa captain.
Hapana, mimi nilikuwa captain Yanga tangu 88.
Ulikuwa tayari ushakuwa captain? Okay.
Nilikuwa msaidizi 88, 89 ndio nikawa captain kamili.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo 93 ile nilikuwa captain tayari.
Ndio, ndio.
Kwenye mambo ya mipira kuna mambo mengi sana. Na mambo mengi sana hata yakiwa mabaya, lakini ana nia ya kutaka mwisho wa siku timu ifanye vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ule ubaya utautafsiri tu wewe huku nje. Ndani ya kiwanja ndio inaitwa mipango ya ushindi.
Ya ushindi.
Kwa hiyo sisi Yanga tunaamini kuwa ili wenzetu wafanikiwe ilikuwa ni lazima jambo fulani lifanyike. Na ilifanyika hivyo ambavyo ilikuwa. Walipata shida, lakini mwisho wa siku walifaulu kwa sababu dhamira ilikuwa ni wao kupata kikombe kama ambavyo sisi tulikuwa tumekusudia.
Ile kadi nyekundu ilitoka baada ya wewe kufanya nini?
Ile kadi nyekundu mimi nilipewa yani kama mipango tu, kwa sababu wakati ule tayari mimi nisha mature kutoka 87 mpaka 93, karibu miaka 5, sio?
Ndio, ndio, ndio.
Nilikuwa na uweledi wa kutosha namna ya kufanya kazi yangu kwenye ile nafasi pale. Mimi nakumbuka mpira wa kwanza kabisa nilifanya slide
Slide tackle.
tako na nilichukua mpira peke yake. Lakini
Dhidi ya nani? Dhidi ya Kimti.
Dami.
Kimti akaja akanilalia mimi huku akipiga kelele. Na alianza kupiga kelele kabla hajanilalia mimi. Wakati mimi tayari nimesha uchukua mpira. Refa akapiga filimbi akanipa kadi.
Ya pili ilikuwa hivyo hivyo tena. Imefanya tako hivyo hivyo. Akapiga filimbi tena, kadi ya njano nyekundu.
Pole sana bwana. Lakini hapo credit kwa marehemu Kiti, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Yeye ndo alifanya maarifa ya kimpira ndo yanayotakiwa hayo.
Unamsikia hapa Mwameja kabla ya hapo wakati wako na Mansuri anasema kwamba tukimzuia fulani basi mipango yetu itafanikiwa. Kwa hiyo nadhani ilikuwa moja kati ya strategies za timu.
Eti zilikuwa strategy hizo kwamba leo Mkapa kwanza aondoke uwanjani.
Na mlikuwa na Mansuri wakati ule. Sio Mansuri, wakati ule mlikuwa na Mansuri.
Alikuwa anatoka Arabuni alikuwa anakuja tulikuwa naye. Lakini ile sio sababu ya wewe ulicheza rafu. Cheza rafu mara mbili.
Yes, kucheza rafu.
Sawa, Meja, umecheza na marehemu Edward Chumila, Edo Boy Stua. Simba.
Ndio.
Alikuwa mtu wa aina gani kwa faida ya watu ambao hawakumuona Edward Chumila?
Katika watu ambao nimecheza nao kwa muda mrefu na watu ambao walikuwa mimi binafsi na admire ni marehemu Chumila. Kwa nini nasema hivyo? Ni mtu ambaye kwanza unapokuwa na Edu ni mtu ambaye kila siku anajaribu kukutia moyo. Si wewe tu, hata kwa watu wengine. Kwa hiyo marehemu unapofika wakati kwenye mechi ngumu kama hii ya dabi, mechi ngumu kama kwenye mashindano ya Afrika, ni moja wa mtu ambaye anakuja mara kwa mara kukwambia
Hapo ulipo, umeona hiyo picha hiyo?
ndio nimeiona, nimeiona.
Umeiona? Wewe na Stua mko mbele pale.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio bwana? Ilikuwa mechi gani hiyo?
Hii mechi nakumbuka ilikuwa nafikiri mechi na Coast kama sikosei, Taifa.
Sio Atletico Sports Aviacao.
Ya hii Aviakao wakina Kawemba hawa.
Mwamba ulikuwa unazidaka siku hiyo.
Kawemba. Marehemu Edward,
Au baada ya mechi ulikaa kwenye goli au kutoka mechi watoto ndio ulikaa kwanza kwenye goli hivi. Unahema.
shughuli ilikuwa ni kubwa, shughuli ilikuwa, unajua nafika wakati matokeo umepata, lakini unajiangalia wewe kama wewe mchango wako kwenye timu ukoje. Kwa hiyo napomzungumzia Edward Chumila ni mtu ambaye siku zote kwanza aamini kwenye kushindwa.
Stua. Ndio.
Yaani mtu ambaye aamini kwenye kushindwa. Hata mechi hiyo unayozungumza na Aviakao, tulikaa kama wakati tunaenda kwenye mechi. Kuna kawaida mnaenda kwenye mechi, mnafika wakati hasa Taifa pale, kuna saini fulani ambazo tukiziona sisi zinazidi kutusaidia. Na moja ya mambo hayo alianzisha marehemu Edward. Anakuambia mnapofika maeneo ya Taifa, mkiona watu wanazika makaburini, basi ni alama ya ushindi. Hicho kitu alikuwa nacho kichwani yeye. Alafu ile mnaenda kwenye mechi, mnaanzisha nyimbo ili kujitoa kule ambako mnafikiria mechi itakuwaje, mnawazia vitu vingine. Ni mtu wa namna hiyo. Na inapotokea saini moja kati ya hizo, basi anakufuata anakuambia tumeshashinda. Kwa hiyo hata wewe ambao ulikuwa kidogo matumaini yako si ya kiwango kile, basi unapata hivyo. Lakini la pili, Edward ni mtu ambaye siku zote yuko upande wa wachezaji.
Ndio.
Sababu timu zetu hizi inafika wakati mchezaji kutuhumiwa, kulalamikiwa na kuonekana kwamba thamani yake ni ndogo, basi Edward inakuwa inamuumiza sana.
Ndio.
Hata kipindi kile mimi nimesaini Yanga pia, moja wa watu ambao alinifuata nikae karibu dakika 10 15 ni Edward. Aliniambia haya mambo kwanza wewe yapo, lakini yatamalizika.
Sawa.
Ila tu pale ambapo unaamini kwamba utakuwepo, ubaki tu hapo hapo. Kwa hiyo ni Edward naweza kumzungumzia karibu nusu saa au saa nzima hapa.
Sawa, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kenneth Pius Mkapa, umecheza na marehemu Saidi Nassor Mwamba Kizota pale Young Africans. Kwa faida ya ambao hawakuwahi kumuona huyu Mwamba, hebu tueleze alikuwa ni mtu wa namna gani?
Saidi alikuwa mtu kwanza, Mungu alimpa kipaji kikubwa sana. Alimpa kipaji kikubwa sana ambapo kipaji hicho alikuwa anaweza kukitumia katika nafasi mbalimbali kiwanjani na zote alikuwa anaweza kucheza vizuri.
Hapo hapo ulipo, unaona picha ile pale?
Ndio.
Ile picha wewe uko na marehemu Saidi, mmekaa, mnaonekana mmechoka. Sasa sijui ni baada ya mechi, kabla ya mechi, na ni mechi ipi, ilikuwa wapi, lini, kwa kumbukumbu zako?
Hii ilikuwa wapi sikumbuki kwa sababu haionyeshi vizuri, lakini nadhani hii itakuwa half time. Wakati ule Kuna wakati tulikuwa tunakaa tu pale nje Uhuru. Hii itakuwa half time.
Na hizi jezi za mwaka 93 hizi.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo Saidi alikuwa ni mtu mmoja mwenye kipaji sana, mtu mmoja mtaratibu ambaye katika hali ya kawaida hivi kama afanye kitu kingine chochote, ukigombana naye kila mtu anaweza akakushangaa, kwa sababu hakuwa mtu mwepesi katika masuala ambayo hayafai au ya kumuudhi mtu.
Sawa,
Na alikuwa ni mtu mmoja ambaye anafuatilia vizuri masuala ya ratiba ya mazoezi, kula na kupumzika. Tofauti yake kidogo ilikuwa kwenye masuala ya kilevi. Mungu amrehemu. Ilikuwa ni mtu ambaye anatumia kilevi na akiamua sasa kwenda kwenye jambo hilo basi hapo ni mpaka pale ambapo yeye atajisikia kwamba mimi niache. Lakini vinginevyo ni mtu ambaye kila tuseme mwalimu au kila timu au uongozi, kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anaweza kutoa mchango kwenye kiwanja au kushirikiana na wenzake, angeweza kupenda kuwa naye. Na ni mtu ambaye alikuwa hawezi kukata tamaa, ni mtu ambaye alikuwa jasiri, hawezi kuogopa jambo lolote, mtu yoyote, na anaweza akafanya kitu chochote kiwanjani katika mazingira yoyote ambayo hata wewe usiyotarajia. Ni mtu ambaye alikuwa anahamasisha, ni mtu ambaye mkikaa, mkizungumza, mkipanga jambo lenu kuhusiana na kupata mafanikio katika mchezo ambao unafuata, ilikuwa hapendi kushindwa. Naweza kusema hivyo tu kuhusu yeye.
Sawa, kuna picha tutawekewa marehemu Said akiwa na kikosi cha Simba. Then baada ya hapo nitataka kumsikia ewa Meja, hiyo picha tena ameushikilia mpira, umeikumbuka? Kwa nyuma anatokea wewe pale, sio?
Hii mechi naikumbuka baada ya Yanga, kama unafahamu timu zetu hizi, baada ya Yanga kusikia Saidi atakiwa na Simba, basi wakaamua kumtoa kwenye mipango yao, tena kwa lugha zile ambazo sio sahihi.
Sio za kiungwana.
Unajua unatumikia mahali kwa muda mrefu, lakini anakuja mtu anazungumza vitu ambavyo vinakufanya wewe unafikiria tofauti. Tulikuwa naye Saidi kwa kipindi fulani, Saidi na hata Edibili tulikuwa naye kipindi fulani ambalo alikuwa upande wa pili kule. Lakini hata alivyokuja Saidi, kama anavyosema Keny hapa, tabia zake Saidi ni zile zile. Anafanya vitu vizuri kwa faida ya wengi, kwa faida ya timu, sehemu ambayo nyinyi mnahitaji kabisa mafanikio.
Na aliwafunga Yanga Saidi.
Nakumbuka na hiyo alisema kabisa, kwa sababu wanifanyia hivi, wacha mimi nikafanye kile kitu. Hata Chumila alimwambia bwana, unaweza kupania sana. Akasema hapana, mimi napania alafu nitakunywa maji. Baki na Chumila unaweza kupania maji usinywe, akasema mimi nitakunywa maji. Na kweli baada hapo alifurahi sana, alifurahi sana.
Kabisa. Sawa sawa sawa. Nisalie kwako Meja, kuelekea kwenye mechi ya leo, unaipa nafasi gani Simba kuondoka na pointi zote tatu?
Kuipa nafasi Simba kwanza inategemea mipango ya mwalimu na kikosi alichokuwa nacho. Unajua tulio wengi au walio wengi wanasema Simba ina kikosi kipana na kizuri. Lakini kwenye dabi ya Kariakoo nafasi ya uzuri wa timu upo na ni muhimu sana, na mipango ya mwalimu ni muhimu sana. Kuipa nafasi mimi ukiniuliza nitakwambia ni Simba. Kwa sababu gani? Ndio timu ambayo kwanza inaongoza ligi na ndio timu ambayo sasa hivi nafikiri imefungwa magoli machache. Kwa hiyo Simba naipa nafasi kwa sababu nafikiri ina beki, ina kipa, ina wachezaji ambao mpaka sasa hivi wapata pointi hizo kutokana na michezo yao, kutokana na ubora wao. Lakini kikubwa nafasi nawapa kutokana na mipango ya mwalimu. Mwalimu wa Simba nimemfuatilia kama mechi toka mechi za Afrika hizi. Ni mwalimu ambaye anabadilika kutokana na timu anaweza nayo. Akiona timu hii ina mipango hii, basi anaweza kaanza na timu ambayo ameipanga, lakini muda mfupi akafanya mabadiliko. Ni walimu wachache mno ambao wanaweza kufanya mabadiliko kutokana na timu opponent wanapoiona kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukiniambia nafasi naipa Simba kutokana na sababu hizo.
Sawa sawa.
Ina wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo kwa muda wote. Kwa hiyo hivyo nafasi napo kwa sababu hiyo.
Sawa. Kwako Keny, nafasi ya Yanga kwenye mechi ya leo.
Nafasi ya Yanga mimi nachoweza kusema kwamba chochote kinaweza kutokea kwao kulingana na ukubwa wa huu mchezo na pengine uhitaji wa pointi, alafu inachagizwa na utani wa jadi wa Simba na Yanga. Ni mechi ambayo kwa vyovyote vile hakuna timu ambayo ingependa kupoteza katika zinapokutana katika hii dabi. Kwa hiyo bila kujali Simba wako kwenye hali gani, Yanga wako kwenye hali gani, inawezekana kabisa kwamba matokeo ya mechi hii yakaamuliwa kwenye dakika 90 zaidi kuliko mtu nyuma alifanya kitu gani. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Sawa.
Pamoja na kwamba kinadharia Simba huwezi ukabisha ya kwamba wako vizuri zaidi.
Mwameja, Sawa sawa.
Lakini mechi baina ya Simba na Yanga ni mechi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna mtazamaji wetu mmoja anaitwa Abdallah Skaba. Anauliza ilikuwaje Mkapa akakufunga goli la mita 40 mwaka 93?
Ni kweli alinifunga. Unajua huyu anapiga piga ovyo ovyo, fluku fluku. Ile ilikuwa nafikiri ni free kick ile. Tulikuwa tumeweka ukuta. Sasa goli la kusini. Sasa mimi mtazamo wangu, unajua kuna mlinda mlango na kuna goalkeeper.
Ndio, ndio.
Si unaelewa hapo?
Ndio.
Mimi nilikuwa goalkeeper. Goalkeeper lazima ucheze na eneo lako la 18. Sasa kipindi kile anakuja kupiga fluku yake huyo. Kulikuwa na Saidi Mwamba, kulikuwa na Mtekele, Sadifu Lazaro, wanakuja na move ya mpira.
Ndio.
Sasa wakati anapiga ile free kick, mimi nitaenda kumove kufuata wale kule, ule mpira ukatika na upepo.
Fluku hiyo.
Sasa ni fluku hiyo. Sasa nilifuata ule mpira, sema ulienda sehemu mbaya kule. Sasa hii ni kitu ambacho kinaniumiza kweli, hasa kunifunga huyo.
Mtu wa Mtwara huyo.
Yani ni fluku, alipata fluku na hiyo fluku kweli imemwekea historia, akanifunga mimi. Manake aje kufunga watu wengine huyu.
Kweli bwana, kwenye mechi ya Simba Yanga goli lake pekee.
Labda mazoezi nilikuwa anafunga, lakini alipata fluku hiyo. Na tulipata goli moja bila mpaka mpira ukamalizika hiyo.
Sawa sawa.
Nafikiri ndio hivyo.
Sawa. Niwashukuru sana malegend wa Simba na Yanga Mohamed Mwameja na Keny Mkapa kwa kuwa nasi asubuhi ya leo, na niwatakie siku njema. Nyinyi ni watu wenye thamani kubwa sana katika soka ya Tanzania.
Shukrani sana.
Sawa.
Asante sana.
Kwani wao wanasemaje?
Wale.